Leo tutazungumzia swala zima la elimu. Kumekuwa na mijadala mbalimbali juu ya elimu na elimu ipi inatufaa hasa kwa sisi wa Afrika. Kuna message moja ilikuwa inazunguka inaonyesha namna ambavyo tulikuwa tunajifunza kuzitaja sehemu za panzi na kumchora panzi kwa wale ambao tumebahatika kusoma biolojia, lakini vile vile hata sayansi shule ya msingi nakumbuka tulikuwa tunachora, tunamchora panzi, tuna mlebo na kuonyesha sehemu zake. Hiyo message inasema wakati sisi tunapoteza muda kumchora panzi, wenzetu wa China walikuwa wanajifunza mambo mengine ya kiteknolojia. Sina uhakika kama ni kweli, lakini inatupa fursa ya kujitafakari. Kumbuka nikiwa kidato cha tano katika somo la physics, kuna mada inaitwa mechanics. Sasa katika ile mada mwalimu alitoa swali nitafute engo ya roundabout. Nafikiri hiyo ndio siku ambayo nilianza kuichukia physics. Nilimuuliza mwalimu, kwa kweli tunapoteza muda darasani kutafuta engo ya roundabout ya barabara kwenye makaratasi. Elimu hii ina faida gani kwetu? Lakini vile vile nilienda mbali, siku moja niliandika katika ukurasa wangu wa Facebook kuwa na dhamira ya kuwashtaki walimu wangu na serikali kwa ujumla kwa kunipotezea muda wangu kwa kusoma masuala ambayo kwa kweli hayana faida katika maisha yangu. Kwa mfano katika jiografia tulijifunza ufugaji wa kondoo aina ya Merino Argentina. Tukajifunza kilimo cha mahindi huko Marekani Mississippi, wakati Iringa watu wanalima mahindi. Kwa nini elimu yetu isijikite katika mambo yanayotuhusu? Na kwa nini elimu yetu imekuwa ni ya kukariri kariri vitu hivi? Kwa hiyo kwangu mimi elimu si kukariri kama ambavyo mfumo wa elimu kwa ujumla uko hivyo. Tunaweza kusema kwamba labda ni Tanzania tu au ni Afrika tu, lakini huenda dunia nzima kwa kiwango kikubwa mfumo wa elimu uko wa namna hiyo. Na hivi watu karibu duniani kote wanatoa maoni yao na wanazungumza juu ya kuwa na mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu. Kwa hiyo lazima tu define, tutoe maana halisi ya elimu ni nini. Elimu inatakiwa itupatie kitu gani? Je, elimu ndiyo ambayo tunaihitaji? Yaani elimu ndiyo fikio. Is education our destination? Kwa mfano, unataka uende Dodoma kutoka Dar es Salaam, utatumia barabara kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, nazungumzia kwa usafiri wa basi. Lakini barabara si fikio lako. The road is not your destination. Sasa kufika barabarani huwezi kusema umefika Dodoma. Lakini vile vile unatafuta fedha chumbani kwako, labda imedondoka na kuna giza na ukawasha taa. Kwa kuwasha taa tu huwezi kusema nimekwisha ipata fedha. Ni lazima uone. Na hivi mwanga haukupi moja kwa moja kile unachokitaka mpaka ukipate. Tunasema elimu ni mwanga. Lakini je, ikisha tuangaza elimu tunaona nini? Tunasema elimu ni ukombozi. Je, ukombozi ni kuwa katika hali gani? Unaposema mtu huyu amekombolewa, ni kuwa katika dhana ipi? Tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Ndiyo, elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini je, nani anatuonesha kufuli? Au ukishapata ufunguo tu unaweza kufungua kufuli lolote? No, haiko hivyo. Ni lazima uwe na kufuli. Ni lazima ufunguo ulio nao ufungue kufuli hilo, ndipo unaweza kufungua kufuli. Na dhana halisi ya elimu kuwa ufunguo wa maisha inaweza kupatikana katika dhana hiyo. Lakini vinginevyo bado tunakuwa na ufunguo. Wengi wana ufunguo wa degree, wana ufunguo wa masters, wana ufunguo wa PhD, lakini hawana makufuli ya kufungua. Kwa lazima tunahitaji mjadala mzito juu ya elimu, hasa vijana. Kwa hiyo naomba uchukue fursa dakika 5 hivi usikilize moja ya hotuba za Mwalimu Nyerere alipokuwa anazungumzia dhana nzima ya elimu, alipokuwa anazungumzia elimu itupatie kitu gani. Baada ya kusikiliza hotuba ya Mwalimu Nyerere, nitarudi tena hapa tujadili mambo zaidi zaidi juu ya elimu. Napenda kutoa angalizo kwamba tafsiri au fasiri niliyoitoa katika hotuba ya Mwalimu Nyerere ni kadri yangu, na hivi sio fasiri kutoka katika hotuba mama katika maandishi. Asante sana.
It is true that in the third world we talk a great about economic development, about expanding the number of goods and services,
Ni kweli kabisa kwamba katika nchi za dunia ya tatu tunazungumza sana juu ya maendeleo ya kiuchumi, Juu ya namna gani tunaweza kuongeza thamani ya bidhaa na huduma sanjari na uwezo wa kuzalisha zaidi bidhaa na huduma hizo.
But the goods are needed to serve men. Services are required to make the lives of men more efficient, more equal, and more fruitful.
Lakini bidhaa zinahitajika ili kuokoa watu. Huduma zinahitajika ili kuhakikisha maisha ya watu ni yenye kufana na fanaka tele.
Political, social, and economic organization is needed to enlarge the freedom of men.
Taasisi za kisiasa, kijamii na kiuchumi zinahitajika ili kukuza na kuimarisha uhuru na utu wa watu.
Always we come back to man, liberated man, as the purpose of activity, the purpose of development.
Daima tunamzungumzia mtu aliyekombolewa, mtu huru katika shabaha ya shughuli zake na maendeleo yake. Lakini mtu anaweza tu kujiendeleza yeye mwenyewe na kujikomboa yeye mwenyewe.
But man can only liberate himself or develop himself. He cannot be liberated or developed by another.
Hawezi aidha kuendelezwa ama kukombolewa na mtu mwingine awaye yote, na hivi mtu hujijenga yeye mwenyewe.
For man lives, it is his ability to deliberate and self-determining purpose distinguishes him from other animals.
Kwani mtu huyo ana uwezo na uweza mkubwa wa kutenda kwa shabaha ya maisha yake kwa uhuru kabisa, jambo ambalo linamtofautisha yeye kipekee na wanyama wengine.
The expansion of self-consciousness and therefore of his own power over himself, over his environment and society, must therefore ultimately be what we mean.
Uwezo wa kiakili na kujitambua, kuyatambua mazingira na jamii kwa ujumla, hayo yanapaswa sasa kuwa ndiyo maendeleo tunayoyazungumzia.
The same is true of
Ukweli huo pia uko hivyo hivyo katika shauri zima la umuhimu wa elimu.
the purpose of the liberation of man from the slave and limitation of ignorance and dependence.
Shabaha na lengo kuu la elimu ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika ujinga na utegemezi.
Education has to increase men's physical and mental freedom, increase their control over themselves, their own lives, and the environment in which they live.
Elimu ni shuruti imwongezee mtu uhuru na utimamu wa kimwili na ule wa kiakili. Elimu ni shuruti iwaongezee watu uwezo na umahiri katika kujidhibiti wao wenyewe, maisha yao na mazingira yanayowazunguka.
The ideas imparted by education or received in the mind through education should therefore be liberating ideas.
Fikra wanazozivuna kupitia elimu ama zile fikra zinazobubujika akilini kwa uchokozi wa elimu ni lazima ziwe fikra za kiukombozi kwa watu.
Skills acquired by education should be liberating. Nothing else can properly be called education.
Ujuzi na ustadi unaopatikana kupitia elimu ni shuruti uwe wa kiukombozi.
Any teaching which induces a slave mentality or a sense of impotence is not education.
Nje ya hapo hakuna kitu chochote kitastahili kuitwa elimu.
It is an attack on the mind of man.
Aina yoyote ya mafundisho yanayowadunga watu fikra za kitumwa au fikra hanisi, yaani fikra zisizozalisha ukombozi, hayafai kabisa kuitwa elimu.
This means that adult education has to be directed to help men develop themselves. It has to contribute to an enlargement of man's ability in every ability.
Badala yake hayo ni mashambulizi tu dhidi ya akili ya mwanadamu. Hii ni kusema kwamba elimu ya juu inapaswa kujengwa katika misingi ya kuwaandaa watu wajiendeleze wao wenyewe.
Help men decide for themselves in cooperation what development is.
Elimu inapaswa tu kutoa mchango na nuru kwa kuimarisha na kuboresha uwezo wa kujikomboa wa mwanadamu siku yoyote na mahala popote.
It must help men to think clearly. It must enable them to examine what alternative for to make a choice between those alternatives keeping with their own purposes, and it must equip them with the ability to translate their into reality.
Aidha, elimu hiyo inapaswa kuwasaidia watu kuamua wao wenyewe kwa kushirikiana wao kwa wao juu ya maendeleo kwao ni nini. Elimu ni shuruti iwasaidie na kuwawezesha watu kufikiri barabara, kutambua njia mbalimbali za utatuzi wa changamoto zinazowakabili na uwezo wa kuyageuza maamuzi yao kuwa halisi.
The personal and physical aspects of development cannot be separated. It is in the process of deciding for himself what is development and deciding what direction it should take in society and implementing those decisions that man develops himself.
Maendeleo ya mtu na vitu hayawezi kamwe kutenganishwa, na hivi ni jukumu la mtu kuamua maendeleo kwake ni nini na kuamua kwa weledi ni njia ipi ya kuichukua katika jamii, katika utendaji wake ili kuyaleta maendeleo hayo.
There is another aspect. A man learns because he wants to be. And once he has started along this road of developing his life, he also learns because he wants to be
Na hivi mtu hujiendeleza yeye mwenyewe. Iko dhana nyingine hapa kwamba mtu hujifunza kwa sababu anataka kufanya kitu fulani, na anapokuwa katika safari hiyo ya kuboresha uwezo wake, hapo pia hujifunza kwa sababu ametaka kuwa mtu fulani, yaani kuwa mtu anayejitambua na anayeyaelewa mambo.
a more conscious and understanding person. Learning has not liberated a man. More he learns to work is a certificate on his wall and the reputation of being a learned person, a possessor of knowledge.
Elimu kamwe haiwezi kumkomboa mtu ambaye yeye kwake elimu ni njia tu ya kutaka kuwa mtu fulani, kupata vyeti na sifa ya kwamba yeye ni msomi, yaani mwenye maarifa.
For such a desire is merely another aspect of the disease of lustful the accumulation of goods for the sake of accumulating goods. The accumulation of knowledge or wealth skill, the accumulation of pieces of paper to be presented a kind of legal tender for such knowledge has nothing to do with the development.
Kuitafuta elimu kwa dhamira hii ni ugonjwa mwingine wa ubinafsi, ugonjwa wa kujikusanyia bidhaa kwa kusudi tu la kujilimbikizia bidhaa hizo, kujikusanyia maarifa, mali na makaratasi, yaani vyeti, ili tu uonekane una maarifa.
Adult education is not something which can deal with adult
Kwayo ni upuuzi tu, kwani hayana maana yoyote katika kuleta maendeleo halisi ya mwanadamu.
literacy and skill.
Elimu ya juu si elimu hivi inaweza tu kujikita katika kilimo, afya na ujinga ama umakanika na kadhalika.
All these separate branches of education are related to the total life a man is living and to the man he is and will become or is becoming.
Matawi yote ya elimu yapo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu na kumfanya mwanadamu huyo awe anavyopaswa kuwa, yaani kuliishi kusudi la maisha yake hapa duniani.
Learning how best to grow soya beans is of little use to a man if it is not combined with learning about nutrition
Kujifunza namna gani ya kulima maharage hakutakuwa na maana yoyote kama kujifunza huko hakutaambatana na elimu lishe sanjari na elimu ya kujua uwepo wa masoko ya maharage hayo.
or the existence of the market for these. It means, therefore, that adult education will promote change.
Hii ina maana kwamba elimu ya juu itachochea mabadiliko na maendeleo ya watu.
That adult education will promote change.